Halo mama mkwe. Jambo jambo. Habari ya masiku mama mkwe. Oh, uko fine kama thank you. Ah, ni sawa sawa. Sasa mama mkwe, unajua tu sometimes huwa tunatembea na mke wangu jioni tukitembea tembea. Yani kupiga tu maraundi na ujue huku kwetu watu wanachoma choma matakataka kila mahali. Sasa sometimes tunapitanga na mke wangu penye takataka inachomwa tu. Kila mahali penye tunapita unapata moshi inamfuata. Moshi inamfuata. Sasa nilikuwa nashindwa kwani yeye damu yake kwani inapenda moshi ama moshi ndiyo inampenda, unaona? Sasa mimi sikuwa naelewa ni kwa nini. So juzi kuna mtu alikuja, mtu tu wa kijiji akasema kuna mtu anaendanga kwa shamba yake. Unajua shamba yake iko na kakichaka hapo. Sasa akasema amechukua nini? Mbolea ya huyo mtu sasa. We, sikiza tu story utaelewa nikifika mbele. Akasema amechukua mbolea ya huyo mtu na huyo mtu ajitokeze. Kama sio hivyo, anaenda kufanyia huyo mtu kitu, hata haienda choo kubwa tena. Sasa watu wakashindwa kwani ni nani anaendanga kwa hiyo kichaka haja kubwa, unaona? So si ndio watu wakaanza kusambaza hiyo maneno, watu wakasambaza. Ikabidi sasa mtu mwenye anaendanga haja kubwa kwa hiyo kichaka afanye nini? Ajitokeze. Guess what? Hey, ni mke wangu. Mke wangu anaendanga haja kubwa kwa kichaka kumbe. Na ndio maana kila mahali tukipita moshi inafanya nini? Inamfuata. So kumbe ukiendanga haja kubwa kwa kichaka moshi inafanya nini? Inakufuatafuata. Sasa kumbe ndio maana inafuatanga mke wangu. Sasa wamemwambia mwenye hiyo shamba amesema mke wangu lazima atoe kuku. Kuku saba. Sasa unajua wewe ndio mama yake, na kwa sababu haukumfunza hii maneno, yeye anaendaje kwa kichaka? Na sisi kwa nyumba tuko na choo. Ati kwa kichaka kuna fresh air. Oh, kichaka ati ni nzuri. Kwani mama mkwe? Kwani pia wewe unaendanga kwa kichaka? Ati unapenda sana kwa kichaka? Ai, mama mkwe, sasa hiyo ni tabia gani hiyo? Ah, ah, hapana, hapana. Unajua huku ni kama mjini. Mtu hafai kwenda kwa kichaka. Sasa kwa sababu ni mtoto wako, mama mkwe, hizo kuku wewe utoe tu ama muone uone venye utajipanga na msichana wako. Mimi hiyo sitatoa kwa sababu mimi choo iko kwa nyumba na msichana hatumii choo, basi. Itabidi nimpe leave out. Unaonanga venye shuleni wanapeanga mtu leave out, itabidi nimwandikie leave out, akuje nyumbani kwenyu, alafu akuje na mzazi. Na mkuje na hizo kuku. Tafadhali. Mniongezee ingine moja tu yangu ya kukula. Halo? Ah,